Ndugu zangu, chochote kijacho kwa furaha, hii kaida Mungu ameiweka. Chochote chukua kaida hii, ukipatacho kwa furaha, ukikikosa lazima usikitike. Tulifurahi Ramadhani yaingia, Ramadhani enda zake. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, law ya'lamu an-nasu ma fi Ramadhan latamannaw an yakuna sanata kullaha Ramadhan. Hakuna kama Ramadhani. Na sasa ndo wajua kama hakuna kama Ramadhani. Ramadhani itarudi, Ramadhani itakuja. Swala mimi na wewe tutarudi, tutakuweko. Na swala kubwa, madha qaddimna li Ramadhan, tumeifanyia nini Ramadhani? Yangojewa Ramadhani na Mwenyezi Mungu ipeleke ripoti. Ramadhani watoka huko wewe, umekuja watuletea ripoti gani? Vipi hali ya Waislamu na Ramadhani? Walikuwa vipi ndani ya Ramadhani? Walikuheshimu? Walikutambua? Leo huja kiongozi wa nchi kwenye mji, akirudi kutoka kwenye ule mji atakiwa ripoti. Vipi watu wamempokea kisawasawa? Vipi watu wamemtambua kisawasawa? Vipi, vipi, vipi? Na Ramadhani nayo hali ni hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, wa fil ardi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum, mifano muna wenyewe. Hii mifano tunaoishi sisi ya kipolitical protocol, sijui ndo protocol za kiserikali. Mtu akienda mahala fulani lazima alete ripoti ile alistiqbal reception aliyoipata ilikuwa ya kisawasawa, watu walimjua, kile cheo chake walikitambua. Muona hapa alikuwa tuna ndugu yetu mzee wetu Meja Badi, tumetaka sana aje mbele, lakini amekubali kubaki kule kule. Akasema muhimu ni kwa kwenye nyumba ya Mungu, popote kuwekwa kwenye nyumba ya Mungu, alhamdulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu asikukatishe na nyumba za Mungu, na tukuombea insha Allah taala Mungu akupe mazuri hapa duniani na kesho akhera. Na ikiwa kuna jambo twafaa tutamani sisi Waislamu, hii nafasi iliyobakia ya mkubwa wa jeshi ni tumuombeni kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu amjalie katika fungu lake na amsaidie kuisimamia itakiwavyo insha Allah taala. Ya Rabbi, twakuomba katika siku tukufu kama hii, kumi la mwisho kama hili, sehemu takatifu kama hii, kwa mkusanyiko mtukufu kama hii, hii nafasi iliyobakia Mungu amjalie iwe ni fungu lake na muawini katika kuisimamia, na iwe ni kheri kwake na kwetu sisi Waislamu insha Allah taala, na kwa serikali na kwa jumla wa Kenya wote insha Allah taala. Na sisi tuvune matunda insha Allah taala. Na haya si kwa ajili ya jingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam ya'rif haqqa kabirana falaysa minna, asojua haki ya mkubwa wetu, au man lam yuwaqqir kabirana wa ya'rif haqqa saghirana falaysa minna. Waambiwa katika kitu afahamu Muislamu kukiogopa ni maneno ya Mtume anaposema falaisa minna, Hii ni hatari sana. Wewe si katika sisi. Sasa wewe Mtume akwambia wewe si katika yeye, faida yake nini? Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo alotufundisha kuheshimu, kumtukuza alotukuzwa, alokuwa na cheo. Laisa minna man lam yuwaqqir. Na hadithi nyingine, riwaya nyingine, man lam ya'rif haqqa kabirana. Ndio tukamuomba njoo kae huku, lakini mwenyewe akaridhia pale pale. Lakini inshallah hubaki hapo hapo, ingawa umeketi nyuma, inshallah Mungu atakujalia uwe mbele siku zote. Ndugu zangu, sasa kitu kilotuwekelea mbele yetu ni masala ya zaka za fitri. Kila mmoja ajua kwamba leo tutaangalia mwezi. Ni sharia kuangalia mwezi, ndio astronomic wanazungumza, lakini halitufanyi kwamba tukifika magharibi watu wote wafanye nini? Wafunge mato. Waweza wakaeleza kwamba haiwezekani, haiwezekani, ndivyo ilivyo kimpangilio. Hivi leo kuna sehemu jua limeshikwa, sehemu za Australia. Na hapa ndo watu watakawajue wao hidai tu jua mwezi mmoja mtu wajua hadithi inayozungumzia mwezi ndio hadithi inayozungumzia jua. Na hapa poleni, nataka nizungumze nukta muhimu muelewe, haswa sisi saa ingine hutiwa makosa. Wale hawapendi kufuata mtu, wataka kufuatwa wao tu. La, sisi tunapenda kufuata hadithi. Hadithi iliyozungumzia mwezi ndio hadithi iliyozungumzia jua. Kivipi? Sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala ya saumu alituambia sumu liruyati, tufunge tukiuona. Kuna wenye kufasiri wakafasiri ukionekana popote, Mungu awajaze kheri. Tafsiri yao mahali pa chembe cha Somalia bahali yake. Lakini hadithi ya jua kushikwa jua na mwezi, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha raaitumuhu fasallu, yani mukiona kwamba jua limeshikwa swalini. Lakini husikii wewe Saudia wameswali kwa kushikwa jua mwezi Australia, hutosikia. Sasa majua mawili, mwezi ndo mmoja. Sijui mushawahi kusikia watu hapa wameswali swala ya kushikwa jua kwa sababu jua limeshikwa Saudia? Mushawahi kusikia watu wameswali swala ya kushikwa mwezi kwa sababu umeshikwa Saudia? Mbona mwezi wa kushikwa hauwi ni mmoja, mwezi wa Ramadhani peke yake ndio huwa? Sijui mmenifahamu hiki Kiswahili ninachokizungumza. Leo kumeshikwa jua Australia, kuna na baadhi ya nchi nyingine katika Sharka Asia pia. Hujasikia wewe kutangazwa wala hakutoona watu wataswali sema jua ni moja tu likishikwa kule na huku, kama ukiandama kule na huku umeandama. Haa, na hii ni qiyas jali. Wajua kuna katika mustalah alhadith, usul alfiqh kuna qiyas ma alfariq. Hii ni sawa sawa jua hata na nasi ya hadithi, idha raaitumuhu fasallu hatta yanjalia amrakum, muombeni Mwenyezi Mungu mpaka liwatwe. Hakuna swali. Wewe umesikia kutangazwa watu kutakuwa kuna swala kushika jua na mwezi? Hawa sababu jua halituhusu. Haliwahusu vipi na Mtume ameeleza? Ala kulli hal, siko masala usifuate Saudia. Mimi siku zote msimamo wangu fuata Jamaika, kuna zaidi la msimamo wangu natakao kwamba leo masala nitakao kuzungumza ni haya. Cha kwanza, leo ni 29. Ni muhimu tuangalie watu wa astronomic. Sawa, Mungu awajaze kheri kutuambia mwezi hauwezekani kuonekana, hiyo ni habari yao. Ni mwajua kwamba hapa tunao watu astronomic, lakini mwezi wa Ramadhani waamu waliona kabla watu wa kuangalia mashini. Wenye mashini wako kwenye kupiga chabo, hutafuta mwezi, waamu kitambo wameshatangaza mwezi umeonekana, kwa sababu ni watu wa kwanza kule kwetu mimi Amu sitai Amu kama muini kisiwa cha Amu, mambo yote yamefungamana na nini?
Mwezi, kwa sababu safari zetu sisi ni za bahari. Bahari huwezi kusafiri bila kujua yeo mwezi ngapi. Nataka kujua maji yatakuwa yataingia saa ngapi, yatatoka saa ngapi, na maji hayafuati kalenda ya kizungu, maji hufuata mwezi. Yeo ni muauo, yeo si muauo, yeo ni kadhaa, yeo si kadhaa. Yote mafungamano yake yamefungamana na nini? Na mwezi. Sasa pili, wana khibra kwamba mwezi wa kaskazi huangaliwa mahala fulani, mwezi wa kusi. Wajua mtu ukimwambia taangalia mwezi hata angalia huku tu, lakini ajuao kuangalia mwezi, kitu cha kwanza atataka kujua sasa ni kusi au kaskazi. Kusi jua hutoka wapi? Kaskazi jua hutoka wapi? Mwezi jua asli huzama wapi? Akijua, wajua jua halizami hapa direct siku zote, hakuna siku nyingine limesongea, siku nyingine. Sasa akishakujua jua sasa ni kaskazi, jua litazama mahala fulani, mwezi itakaupe daraja kama kadhaa, ndipo utautunda. Sasa yeye si kama mimi na wewe mwanzo nitaenda huku nitaenda huku. Yeye moja kwa moja endao kujua mimi nitaangalia mwezi sehemu fulani, ndipo jua likizama na yeye mwezi ameutunda. Sasa yawezekana maneno ya watu wa astronomic yakawa ni sawa, mwezi hauwezekani, na yawezekana ya Mungu yakawa mingine. Sisi tutaangalia kama sharia. Hili mwanzo tulielewe. Jambo la pili, nataka nigusie masala ya public holiday. Tumepewa kwamba kesho ni public holiday, na hii public holiday ya anaotangaza ni waziri wa internal defense, haitangazwi na chief kadhi. Sawa? Ikiwa atatoa ni public holiday kama public holiday, hatuwezi kumuingilia sisi wala kumshambulia wala nini. Lakini ikiwa atatangaza kwamba public holiday kwa kuwa kesho ndio Idi, la mambo ni mangapi hapa? Je, yeye ametoa public holiday kama public holiday tumewapa Waislamu, au ndo yeye amesema kesho ni public holiday na kesho ni Idi? Kwa sababu tusimhukumu kabla kujua nini lengo lake. Ikiwa ametoa ni public holiday kama public holiday, asante, hata na Jumatatu pia tupe. Lakini ikiwa ametoa ni public holiday kwamba kesho tayari ashatuambia nyi Waislamu kesho kuleni ni Idi, tumwambia la, samahani, twaomba haya mambo ni yetu, tuwatie wenyewe, si ya vita. Kwa sababu tujalie amesema kwamba kesho ni Idi, la kwanza tusimshambulie, kwanza tumuelezee, tujue na yeye atareact vipi. Pengine miskini amepata advisor wabaya wa Kiislamu. Tupo kwanza tumuulize, ilikuwaje wewe ukasema kesho ni Idi? Kwa misingi gani? Idi ni yetu, Idi haikuhusu wewe. Wewe ni kutaka kujua sisi, je, kesho ni Idi au si Idi, uturudie sisi. Pengine kuna Waislamu wamemshawishi. Wajua Waislamu tumekuwa tuko magurupu tumbi nzima, na kila mmoja ataka kuonekana yeye ndiye anayesikilizwa, badala ya kila mmoja atake kuonekana yeye ndio yamtumikia Mwenyezi Mungu bila watu kunijua. Nataka nijulikane mimi. Sasa tukiwa wakali tu, mambo gani umefanya? La, mwanzo tujue ni nani alokwambia wewe kwamba sisi kesho kwetu ni Idi. Sisi hamwezi hatuangalie. Yaani sisi Kenya si kama Waingereza. Waingereza Saudia hutangaza ni Idi, wao kwao saa 8 ukamsikia mtu kesho Idi minalaidina. Wewe yuwa tele ili minalaidina nini? Ni Saudia kushatanga. Sisi paka yua lizame tuyue umeonekana au kisha wewe utakutuletea Idi haraka hiyo. Kwani sisi tuna hamu na Idi? Sisi hatuna hamu na Idi. No way. By any means itakuja haiji. Wajua mtu ukikimbilia kile kitu ukikikosa hicho kimeshopoka. Tuketi siku mbili mwisho wa kuisha Idi itafanya nini? Ya nini kutuletea mbio mbio namna hii? Kwa hiyo kabla ya kumlaumu, mimi ningependa, manake Waislamu watakuwa wakali sasa. Hey, mambo gani? Hey, hujifanyia. Pengine hakufanya kama yeye ana kabineti yake na ni wa Islamu, wakamwambia la, Idi itakuwa nini? Friday. Na yeye miskini ni Waislamu, utafanya nini? Tena Waislamu pengine ukiangalia ndio wenye misikiti ambayo yaitwa misikiti mikuu. Tuko bwana, tuko sasa. Kwa hiyo mwanzo sisi tuna vyama vya Kiislamu, tuna SUPKEM. Ni kumuuliza SUPKEM wende, si wao ndio wanaosimamia niaba, wazungumze. Kuna SUPKEM Nairobi hapa, mashallah tuna ami yetu tumuona haraka muhadhar khitami, haraka kubwa nazo. Wale walioko Nairobi ndio wako karibu na Kindiki, wamuite bwana, bwana, hii tangazo la kama kesho ni Idi limepitia, nasikia sikia, twaomba kabla huja announce, kabla hujatoa, kaa na sisi tukupe mwelekeo yatakiwa ifanye vipi. Kenya tuna alhamdulillah hivi sasa tuna badala ya chama cha makadhi tuna cha, na cha nini? Fatwa. Kwa hiyo hii ni nukta nimependa kuitanabahisha. Nukta ya mwisho ambayo kwamba nataka kuizungumzia ni masala ya zakatul fitri. Lakini mimi sitozungumzia zakatul fitri kama zakatul fitri. Yani sizungumzii zakatul fitri toa vipi, nimechoka kuzungumza toa vipi. Na kama huyui utoe vipi, basi wewe siku zote ulikuwa hutoi zaka za fitri. Mtu wewe una miaka 50 mpaka leo huyu uulize ustadh, zaka za fitri utoa kiasi gani? Ya akhi, zaka za fitri si dola kwamba dola imefika ngapi. Siku zote kilo zile zile. Ati mara hii zaka za fitri kilo ngapi? Kwani dola? Unaona dola mara hii imefika ngapi? Zaka za fitri zile zile kilo 2 kila siku. Tu hapa nitataka kueleza. Mbona wengine unaona kilo 2, wengine kilo 2 na nusu, wengine kilo 3 kasorobo. Huu Mtume amekuwa hizi kilo zake? La. Mtume swalla sallam hakutaja kilo 2 kilo kabisa. Mtume alitaja mateko. Unajua maana mateko? Yaani kuteka kwa mkono, mateko manne. Mateko manne. Sasa wajua wenye kuteka tuko tofauti. Hela Mnigeria na Mchina watateka sawa sawa. Tena umwete Nigeria lile ambalo limeshiba na uwete kile Kichina kifefe, watateka sawa sawa. Huyu akiteka mara moja, ule Mchina uteka mara tatu haijafika, egeza jaza haijafika. Mchina utia tu, egeza tena. Sasa wale maswahaba walipokea kwa Mtume kwamba nini? Kuteka. Sasa wale sahaba atatoka pale endapo yeye na bahati yake. Kuna maswahaba kina Ibn Mas'ud bwana, ilikuwa ngoma saizi, akiteka huyo mara 4 imefika kilo 2, si haba. Mwingine akiteka mara 4 nusu kilo. Umenifahamu? Tumefahamu hapa namna kutofautiana zile hisabu, lakini asli ni mateko manne. Na kawaida mara nyingi ngano kama ngano ikiwa mzuri ukiiteka nusu kilo. Unajua ngano asili yake ni nini? Mzito. Ngano inashinda mtama, ngano inashinda mtele. Mtende chakula kepesi, ngano ndio chakula strong. Sasa ile ngano ukiwa wewe mashallah Mungu amekupa mwili wa kisawasawa, ukiiteka tu ni nusu kilo. Lakini sasa mimi sitaki kuzungumzia hapo. Mimi nitaka kuzungumzia ndugu zangu ni haya. Tusiwe na haja kujua kuambizana kwamba zaka za fitri tutoe kiasi gani, wala tutoe chakula gani, wala muhimu ni haya. Tunataka tuambiane kwamba yoyote man yasumu fi baitin maghsubin la siyama la wala zakata la, yoyote atakayekuwa amefunga na yuakaa kwenye nyumba si yake, si haki yake, amepokonya, amewatia ndani warithi, amewanyang'anya, ame hijack, ame grab, ame we licha mtu tolewa zaka za fitri kwa sababu ya Ramadhani, we hiyo Ramadhani yenyewe huna.
Ni muhimu kabla hujatoa zaka za fitri, toa dhulma ulioidhulumu. Wewe toa zaka za fitri, wewe mwenyewe mali ulionayo, hiyo kampuni uiendeshayo, mali ya kudhulumu, mali ya kunyanyasa, mali ya kupokonya, mali ya kuwachukulia watu. Mwanzo usitoe zaka, toa dhulma ulionayo. Tunatakiwa tuambizane. Yoyote ambaye kwamba amewakataza ndugu zake katika mirathi, metawali ameishikilia mirathi, hataki mtu aguse, hataki mtu aulizie. Wengine hataki kuulizia, ukiulizia bose utafuta balaa, utafuta maneno, utafuta mambo mengine. Yoyote alokalia mali ya mirathi, mwanzo usitoe zaka, toa hiyo mirathi ya watu, toa haki za watu, gawanya hiyo kabla hujatoa zaka. Mungu amekufaradhia hiyo mirathi ya watu igawanye. Kadhalika, kabla hujatoa zaka za fitri, toa utesi ulioko kwenye nyoyo ya moyo wako, toa utesi kabla kuaga Ramadhani, aga utesi. Khalas, sema basi ya Rab, tosha, tubna, khalas, nastalih maa rabbina, nastalih maa ikhwanana, nastalih maa anfusina, tupatane na Mola wetu. Jua wewe ukiteta na mtu umeteta na Mola wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuambia uzao, man wasalaki wasaltu, anayekuunga wewe na mimi nitamuunga. Wa man qata'aki qata'tu, na anayekukata wewe na mimi humkata. Ukikatwa na Mungu wewe una faida kuungwa na nani? Serikali za ulimwengu mzima zikiwa pamoja na wewe, lakini ikiwa huna Mungu haina maana. Man kana Allahu ma'a faman alayhi, faman alayhi, alokuwa na Mungu nani aweza kwenda kinyume na yeye? Tulikiwa tukielezea hapa Ghazwatul Ahzab, watu 10,000 na kitu takriban walokuja kwa ajili ya vita, kuwapiga vita watu 4,000 ukihesabu watoto, wanawake, wagonjwa, vipofu, tongo, wenye madende haya, wenye sijui maradhi ya kupoza, lakini hawakuweza. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, hey, wayao kuwamaliza, fakhshawhum, waogopeni, fazadahum imana. Kwa nini wazidiwe na imani? Ma inna ma'iya rabbi, mimi na Mungu sichi kuwa na Mungu hachi. Alokuwa na Mungu hana uoga, hawezi kuogopa, kwa sababu yeye ajua kwa ajuaje, masha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Anajua yaqini, wa ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hakuna kiwezekanacho, la muqaddima wala muakhira, hakuna kitakachokukufikia chochote ila amekiandika yeye. Sasa kabla wewe hujatoa zaka, toa utesi. Wengine wameteta mpaka na wazee wao, na sallallahu salama wa afya. Wazazi wewe uteta na wazazi wewe, ya nini utoe zaka za fitri na wewe umeteta na wazazi? Faida gani? Wallah, sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu husamehe kila Jumatatu na Alhamisi, ofa, msamaha tu basi. Siku na hii ofa, ukasikia simu fulani yatoa credit, sijui yatoa nini bure, mara wengine wakakupa message za bure, si ndio? Kuna zijisimu, kuna mitandao mingine hutoa nini hizi ofa bure bure. Ewe, na Mwenyezi Mungu hutoa msamaha bure. Mwenyezi Mungu hutoa msamaha bure every Monday na every, muko na mimi huko, msamaha unutolewa, lakini ila watu waloteta hawapati, waambiwa wasubirini, wakipatana wape na wao. Ni kama wewe Ume switch off simu, utapata ofa? Jamanini, utapata ofa? Ume switch off simu yako, utapata ofa? Mpaka uwasha, mimi siyapata. Washa simu mwanzo. Kaziingia hiyo message ya ofa. Mwanzo washa simu, kisha ndo sema mimi sijapata. Sasa aloteta yoyote ame switch off simu yake. Upati Lailatul Qadri huyo akaenda zake. Mwambie hii ile, kuna ile aya kasarabin biqi'atin yahsabuhu dhamanu ma, kuna ile fa in lam yusibha wabilun fatal. Kuna jiwe sisi ulita jiwe manga. Unajua jiwe manga? Hiyo Mombasa walitaia sasa. Sisi huita jiwe manga. Hamuisi jiwe manga? Liko vipi? Liko kama jiwe manga. Jiwe manga kama jiwe, kama yale majiwe ya majabali yale meusi magumu. Sasa lile hata likipigwa na mvua maji hayaketi. Maji hufanya nini? Teleza. Maji huteleza. Sasa ndo nyoyo nyingine hata rehema ya Mwenyezi Mungu ikitaka kuingia haipati. Kwa sababu gani? Zile nyoyo zimekuwa manga, huteleza sasa, haziingii kwa sababu ya utesi. Utesi. Sasa haya, hunu ni utesi wa mtu tu, mwafanya kazi sokoni pamoja, si jamaa yako, si ndugu yako, si akrabi yako, ni mtu tu. Yeye wafanya kazi na wafanya kazi, mkiteta ya kukataza ofa, haya jamaa yako. Haya, panda zaidi, mtu umeteta na wazazi, la ilaha illallah. Wewe uteta vipi na wazazi wako kweli? Wewe binadamu gani uteta na mzazi wako? Mungu kwambia wabil walidaini, wabil walidaini. Wajua Mwenyezi Mungu hakusema wazazi wawili tuwafanyie mambo ya wajiba. Ihsan ni kumfanyia mtu si ambalo si la lazima. Ikiwa umelazimishwa mfanyie mtu ambalo si la lazima, je, la lazima? Sijui mmenifahamu? Ukifasiri wabil walidaini ihsana, uwatende wema. Si wema. Kumtenda wema ni lazima. Ihsani ni kumtenda ambalo kwamba si lazima umtendee. Wewe mtendee, si lazima. Babako anayo TV lakini tu ataka TV nyingine, sawa? Ndio bil walidaini ihsan. Hii ya zamani mwanangu, hii simu, hii simu salala, zile Nokia za mwanzo mwanzo. Baba, kwani wewe simu atakufanya nini? Kuzungumza. Na hiyo huzungumza, lakini tu nataka nyingine. Ehe, ihsan sasa iko hapo. Uole wako ukiwa na baba kiungulia yo. Mungu awarahamu wale waliotangulia mababa zao. Maana wale mababa kisha kusikia namna hii ni leo ataanza, hey, haya mmemsikia ustadhi amenena, kabadilishieni simu. Naenda kabadilishie cover. Kama ya kiume mwekee ya kike. Sikubadilisha tu. Subhanallah. Jamanini, kabla hujatoa zaka za fitri, hakikisha jua umuhimu wa kuheshimu mali ya jamii. Usijitukulie mali ya jamii, hatari sana, hatari sana tena sana. Kabla hujatoa zaka, akhbirhum bi'idhami dhunubi al-ihtikar, ubaya wa kuzuia chakula ili mlepuko wa biashara, kama wafanyavyo wenye mafuta. Ukaenda petrol station utasikia wanajua tarehe 15, tarehe 16 mafuta upanda. Ukaenda wewe asubuhi waambiwa hakuna mafuta. Ikisha kuingia ile ting dang saa 6 huyaiona gari kushusha mafuta yako. Sisi utumbuka wenyewe. Mimi nimekaa miaka yangu takriban mpaka kabla miaka mitatu, nafikiri miaka miwili tu ndio nimejua kwamba mafuta kumbe upanda baada ya tarehe 15. Nilikuwa sijui kabisa, kwa sababu kuna kipindi kila mwezi mafuta akifanya nini? Kila mwezi alikipanda. Lakini zamani ilikuwa sisi, yani wewe zamani nadra kusikia mafuta yamefanya nini? Yamepanda au dola imepanda. Na Mungu amrahamu mwalimu wetu. Tulikuwa na mwalimu wetu mara ya kwanza hapo dola imepanda imekuwa shilingi 36. Akiambiwa dola iko juu 36, kana kila kitu utapanda ila hitima. Unajua hitima? Hitima ni ile usomewa walokufa.
Na hitima tabaki pale pale, yani hitima haipande. Wajua zamani maustadhi walikiitwa ustadhi, nataka umsomee na mimi hitima. Sasa nena kila kitu kitapanda, ila hitima ndo haifai kupanda. Dhichu upanda kila siku madukani, hitima ndo baki pale pale. Mwalimu taitwa apige hitima ya kwanza, hitima ya pili, bei ni ile ile. Silisahau hilo neno kuanzia sisi vijana. Sasa haifai masalatul ihtikar, kuzuia chakula kwa ajili ya mfumuko wa nini? Wa bei. Bei itakuwa juu zaidi, ni haramu. Haramu kuzuia kuuza chakula kwa ajili kusubiria bei ifanye nini? Ipande. Ndugu zangu, yoyote, neno la mwisho nitakalo kulinena, mwanamke yoyote aliyoko kwenye ndoa, mwanamke yoyote aliyoko kwenye ndoa ambao haina migogoro, zaka ni kwa mumewe. Ikiwa na migogoro mpaka tuijue tafsiri yake, ni mume aliyoianza au ni mke aliyoianza. Siwezi kukupa direct. Ikiwa na migogoro mpaka tuijue migogoro ile imesababishwa na nani, mume au, kwa sababu saa ingine mtu utasikia mume, utamsikia kwambia mke wangu mkorofi, lakini ukifuatilia kumbe mkorofi ni nani? Nani mkorofi? Yeye, si mimi. Balala manake unaekezea mimi hapa. Sisi wanaume wengine pengine wataka kumwata mkeo, utamtafutia kisababu, si ndio? Kisha umwambie kama hunitaki basi nunua talaka. Sasa anunue talaka, wewe siku zote message humtumii, na akikutumia yeye, wewe hujui kwamba niko busy. Pole mume wangu, pole zako zimezidi. Lipi miskini alilokukosea? Kumbe mume utafuta sababu ya kumwata ule mke, lakini hawezi kumwambia bwana, mimi nimechoka, afadhali tuatane. Ngojea, nimwate vivi na ana senti zangu. Haifai jamani, namna hii ni haramu na ni madhambi. Sasa mwanamume, mwanamke yoyote aliyoko kwenye ndoa asiwe babaike wala usiwe na haja. Je, mume wangu atatoa, hatoi, atoe, asitoe, atakayekuulizwa nani? Yeye. Watoto wana halali, yani watoto waliozaliwa ndani ya ndoa. Wewe mama usibabaike, babao hawaangalii chakula, awaangalie asiwaangalie, wewe lisikubabaishe. Zaka juu ya nani? Zaka juu ya nani? Baba yao. Wewe usibabaike, mpigie. Umewatolea zaka, usidharau, hata usimpigie. Akidharau asidharau, ataenda kuulizwa nani? Yeye. Wewe jiangalie wewe tu, lakini wao watoto jukumu ni kwake yeye baba. Naam, naona hapa. Naam. Hakuwahi kwenda kununua chakula. Maduka yamefanya nini? Maduka yamefanywa nini? Yamefungwa. Je, atafaa kutoa pesa? Masala ya kutoa pesa, masala wanazuoni wametofautiana. Wengine wamesema yafaa, wengine wamesema mimi kama mimi Izzuddin, kwa kuzisoma zile nasu sijasema mimi nisemalo mimi ndilo. Mimi na mili upande wa kutoa chakula ni bora kuliko kutoa pesa. Na pengine mtu kwambia, lakini ustadhi, mtu ukimpa pesa ufurahi zaidi. Hakuna maskini asofurahi kupewa chakula. Ukimwona mtu umempa chakula kufurahi, si maskini. Alafu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna hadithi nyingi ametaja pesa. Hakuna hadithi Mtume ametaja pesa? Mimi wauliza nyinyi, hamjasikia shekhe hata siku moja kwenye nini Mtume amesema pesa? Hamjasikia hadithi hiyo Mtume ametaja pesa? Dirham, dananir ndio zilikuwa kwa wakati wa Mtume. Ni pesa si pesa? Kwa nini zaka asiseme toeni toa dirham au toa dinari? Tuko ile hadithi sisi tunaosema kwamba katika kulisha chakula utaanza mke kabla wazazi.
Asili yake ni ule sahaba alimwambia ya Rasulullah, indi dinar, minna dinari moja. Mtume swalla sallam akamuuliza nimlishe nani? Mtume akamwambia mke wako. Akamwambia na dinari nyingine, ona ataja dinari, mpe nani? Mtoto wako. Akamwambia na dinari nyingine, mtumishi wako wa nyumbani. Zamani watumishi walikuwa hawapewi mshahara, upewa nini? Kula. Na nyingine akamwambia mamako. Umeona mpangilio wa Mtume swalla sallam alivyotaja. Sasa kataja pesa, mbona kwenye zaka za fitri asiseme toa dinari? Amesema toa kilo 2 ya unga ngano, ya ngano. Maana ataka tutoe nini? Chakula. Wanazuoni wakasema la, ilikuwa time ile wengi hawana cash, lakini ni nadira ndani ya nyumba mtu kukosa nini? Chakula. Kwa sababu yani ukienda mashamba watarajia kupata senti, watarajia kupata chakula. Sijui mmenifahamu hapa, maana kuna watu wengine hata mashamba nini. Ukienda mashambani watarajia upate pesa, watarajia upate chakula. Sasa watu wote walikuwa wakulima wenye senti kidogo. Ni kazi Mtume kuambia watu toeni senti, ingebidi atoke na chakula ende akafanya nini? Kukiuza. Angalia namna gani uona wanazuoni hawaji tuna fikra haifai. Hikma ya Mtume swalla sallam kusema chakula haimaanishi Mtume alikuwa hataki pesa, lakini aliangalia kipi ambacho kwamba kiko sana kwa watu. Je, watu wamiliki capital? Ndio mnaita watu wanamiliki pesa au wanamiliki chakula? Wengi wanamiliki chakula, toeni chakula kwa kazi rahisi. Ni kama sasa hapa aje shekhe aseme kutoa bwana tena kwa pesa za Saudia, sitatupa kazi, hatupi kazi. Lakini akasema we Mtanzania toa kwa pesa zako za wapi? We Mkenya toa kwa pesa zako za wapi? We Msomali toa pesa zako za wapi? Kazi rahisi. Lakini uje utuwekee kazi, hakuna ruhusa kutoa zaka ila kwa dolari. Hasi kazi hapa, umetupa kazi sote tushike makadara tukaenda kwa change pesa. Sasa Mtume swalla sallam aliangalia kipi ni rahisi, chakula. Kila mmoja ana chakula, toeni. Lakini sasa kipi rahisi baina ya chakula na pesa? Yani ni mimi mwenyewe kwa pengine kwangu sijui mtee huko au hakuna, lakini pengine mfukoni nikitia mkono nitaweza kutoa senti. Kwa hiyo kutoa senti kazi rahisi, si rahisi? Pili, mimi naweza kuwa napenda, wajua au hujui, ni kueleze hili. Sisi tukubaliana michele iko aina ngapi? Tukubaliana michele iko karibu aina ngapi? Nyingi. Asojua pengine atakwambia zaidi ya aina 5, michele iko zaidi ya 25. Sasa mtele upendao wewe sio ni upendao, basi na ngano ni hivyo hivyo. Wajua ngano nayo kama mchele. Ile ngano kuna shair, kuna bur, kuna na dhura. Hizi ni aina za ngano. Ngano hii, na utakwenda pale dukani ukienda kununua zile ngano utaona kwamba hii shilingi 100 kilo, hii 90 kilo, hii 80. Wewe ukiziangalia ziko sawa sawa, kumbe tofauti katika uzito wa ile ngano. The more ikiwa mzito huwa very expensive. Sasa mimi nimezoea ngano nzito, wewe unipe nyepesi. Ngano gani? Kama ule alozoea. Kuna mitee siku hizi spring chicken, na kuna mitee miburbur, tee nene baba burbur, tee nene huitwa kitumbo. Ukiliona baba tumba, ukishika namna utafikiri umeshika njugu. Sasa kila mmoja ana mtele upendao. Kuna wengine wapenda mtele wa Mbeya, sio? Si kuna mchele huitwa mchele wa Mbeya. Sasa Mbeya, sisi bwana kwetu ni Mbeya. Sasa nikamuuliza mtu akiwatoka mimi anatoka Lamu nitasema mimi ni Mlamu, akiwatoka Mbeya utasema wewe nani? Mbeya. Sasa lakini nikikupa pesa wewe ndio utakwenda kuchagua, ila tu wewe mwenye kutoa pesa Toa kwa ule mchele ulao wewe, sitokupa kwa mchele ulao. Mathalan, Balala hula mtele pal, kilo pal, kilo moja ni 300. Mimi hula mtele pil, sawa? Wangu kilo ni 200, sawa? Itabidi anipe ule alao yeye, kisha mimi nitaenda kununua nilao mimi, atanipa senti za alao yeye, atanipa 600 mimi. Mimi nitaenda kununua wangu wa 400, 200 nimesevu sikusevu. Mbona umenunua ono? Ah ah. Yeye hafai kutoa lao mimi. Yeye afaa. Sasa kinyume na mimi hutoa kumpa yeye, unaambia boss, huwa unui mtele wangu. Kwani mimi sikukwambia nunua wako? Mimi nikwambia mimi nimekupa ununue wangu. Sasa kiwa unataka wako ongeza juu, top up. Au sio? Tumefahamu ha? Tumefahamu. Sasa kwa kauli ya Abi Hanifa, na ndio siku hizi wanazuoni wengi wamemili hapo kwamba watu watoe nini? Pesa. Kazi rahisi. Mmoja tu nataka niwatanabahishe. Saa ingine kwenye familia huwa kuna mmoja kifefefefe. Unajua maana kifefefefe? Yaani mdhaifu dhaifu. Tukaona sisi tuko karibia watu 20, badala ya kununua mabandali ya mite tukusanye zile pesa. Sasa mimi niwaambie jamani, ni tupeni hizo senti, mimi zaka zenu za fitri zote nipeni mimi, nitakumpa fulani. Si uzuri. Wewe sema nipeni mimi, niakilisheni mimi niwatolee, kisha wewe mpe fulani. Na haifai kumwambia mtu nipe mimi zaka zako na mimi zangu nitakupa. Lakini mkipeana kuna tatizo. Sisi twaweza, mimi nikamnyoshea huyu mkono. Sawa? Mimi nimemnyoshea loko kuliani mwangu mkono wa kumpa nini? Zaka. Na yeye akamnyoshea, na yule akamnyoshea, na yule akamnyoshea, na yule akamnyoshea, na yule akamnyoshea, zikenda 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 mpaka end of the road, end of the road, end of the road, zikarudi kwangu. Sijui mmenifahamu hapa? Angaliani mimi huku. Angaliani mimi huku. Mingine nyinyi mlioita hapa darasani, ya wengine watieni wenyewe. Mimi nimempa huyu zaka. Mkishughulika na wengine hamtoyafahamu haya. Mimi nimempa huyu zaka, huyu akampa, hatukuagana. Huyu amepewa na yeye akampa, na yule amepewa na yeye afanya nini? Zikahuzunguka namna hiyo. Mtu kwa siri, kila mmoja mnyoshea mwenzake wake mkono, kila mmoja ule fadhali toe kabisa zaka zangu za fitri na yeye uzitoa. Yaani kikiingia huku ufanya nini? Usijaribu, hakuna kitakachotoka. Lakini nakupa ni mfano. Mimi nimempa wewe mathalan, nyinyi mko ndugu watatu. Wewe ukampa ndugu mkubwa akampa ule mdogo wa tini yake, na ule wa tini akataka kumpa wa tini, na ule akarudi akampa huyu mkubwa. Ile zaka imefanya nini? Je, mulipanga au ni yenyewe imeenda kitabia? Kwa sababu sisi twajua yafaa ndugu afaa kumpa ndugu yake nini? Ndugu afaa kumpa ndugu yake nini? Ikiwa imetoka kitabia sawa, lakini kupangana, mimi nitakupa wewe na wewe utanipa, la. Sijui mmenifahamu hapa. Kwa hiyo msipange, lakini bwana, mimi naomba nyumbani zaka zenu zote nipeni mimi, na mtu nitaka kumpa sawa, haina tatizo. Akipewa kisha mbona ndugu yenu mgonjwa bwana, zitakusaidia hizi, shauri yake atazitumia kwa huwezi kumlazimishia, lazima utumie kwa kadhaa. Ni haki yake. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri. Haya, swala moja. Naam. Nini hukumu ya mawakili wanao ajua haswa huyu ni mkosa, lakini atamdefend mpaka awe huyu si kwa Mungu ni makosa? Kwa Mungu ni makosa, atakwenda kuhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si hilo tu, mtu amevuta bangi aonekane hakuvuta bangi, mtu amezanya bangi aonekane hazanyi bangi, kama afanyavyo kesi nyingi za mawakili. Yani Na ajabu ya serikali hizi za kitwaghuti, ati wewe huna haki ya kumuuliza wakili. Si hunu ni udikteta? Wewe yeye ana haki ya kuuliza atakalo, lakini wewe huna haki kumuuliza. Huyu ndio udikteta. Hichi kifungu kimoja tu angekiondosha hawa, wallahi mawakili wengi wangefelishwa. Kwanza wangeweka vitu viwili katika kesi, ingekuwa raha sana. Mtu yoyote afaa kuja kumtetea mtu. Fana aleki. Wajua mawakili wengi elimu waitumiao ni elimu ya kuwa wao wameisoma, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana elimu ya kuzaliwa. Mimi zingine utamani ukiona zile kesi za kimawakili, mwakili unaambia wakili huyo angekararua shahada zake zote. Ungempa swala moja maishani mwake asingeamini, maisha yake asiamini. Lakini sasa miskini, masikitiko kwamba hufai kumuuliza wakili. Hata Mungu si tutakwenda kumuuliza. Wewe wajua siku ya Kiyama mwenye kuna aya sisi huisoma siku zote katika Yasini, aliyoma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna watashhadu bima kanu. Kwa sababu utamwambia Mungu mimi sikufanya. Lini nilifanya mimi Mungu? Unisingizia tu. Mungu akwambia subiri. Si wewe unena kufanya? Kuna kunena. Kuna kunena. Mkono nena. Mkono nena, li kweli litunda, kweli litia saini, kweli lifita, kweli linyang'anya. Hey, mi uteta kwa ajili yako wewe. Antakana Allahu alladhi antaka, si mimi, ni Mungu. Sitaki na mimi kunena na hiyo ndio kuchoma, lakini fanya nini Mungu? Subhana. Hey Mungu, Ya akhi, mwanadamu atakwenda kumwambia Mungu sikubali, siamini, umenisingizia. Hakusingizia, nataka nini mimi kwako atakusingizia? Lakini angalia, aonesha mahkamatul adli kwamba hukumu, jitetee, niulize utakalo. Bado hujaamini? Haya sasa miguu, sema wewe ulikwenda ukwenda? Nilikwenda. Utasema nini? Mguu wako mwenyewe wazungumza, tupu yako wenyewe, tumbo ulikula sikula? Kila siku tena, la ilaha illallah. Lakini sasa mawakili hawa, hizi kesi za kitwaguti hizi, wakili ana haki ya kuuliza atakalo, wakili ana haki ya kukwambia atakalo, wakili ana haki ya kupandisha. Tena sangine kuuliza masala mazito, mamako aitwaje? Ya akhi, wewe umekuja kunijua mimi nimeua usikuwa utakumia mamangu, wewe utakia nini na mamangu? Ajibu, mamako aitwaje? Hana jina. Hana jina. Wajua mawakili kazi kubwa wanaoisomea ni istifzaz. Wajua maana istifzaz? Kukuchun akupandishe pressure, ukipandwa pressure ukitoka timing lazima. Wajua kuna ile bwana kero bwana, saa nilimtukana. Hapa tunataka hilo tu. Lakini ikiwa wewe na yeye mdogo mdogo kila kikupa hivi, mamako aitwaje? Jina lake kama la mamako, babako kama la babako, basi bwana jibu sawa sawa, na wewe niuliza la sawa sawa. Usiponiuliza la sawa sawa sitokujibu, kwa sababu uliloleta hapa mimi si hilo. Wewe wataka kujua mimi nilivuta bangi sikuvuta bangi, la babangu kuhusiana na nini na masala bangi. Basi yeye ataka akutoe kwenye, atakupeleka, atakuuliza masala hayana alaka, aruhusiwa na jaji hawezi kumwambia bose usimuulize hayo, apewa ruhusa aende nyanja atakazo. Wewe wajua kwamba hili si. Nakumbuka jaji mmoja alimwambia mfungwa kwenye mahakama, akamwambia wewe ni mara ya kwanza kuletwa hapa au si mara ya kwanza? Akamwambia si mara ya kwanza. Wajua wewe mwenyewe kwamba ni mara nyingi umeletwa hapa, kwa hiyo sioni kwamba mara hii nitakusamehe. Akamwambia wewe kila siku huja hapa kuna tatizo lolote, mimi kuja mara kadhaa tu ndio imekuwa tatizo. Wewe jaji kila siku uletwa hapa, mbona kuna shida? Sasa ingine wakili muulize mtu amwambie hiyo nyumba wewe steps zake ni ngapi? Amwambia bwana hakimu, na mimi nataka kumuuliza steps za hapa kupanda kotini ni ngapi?
Hiyo siku zote hoja kotini. Mimi nyumba ya jirani yangu nitaketi mimi nihesabu step za nyumba yangu. Mimi 1 2 3. Wewe siku zote upanda kuja kotini hapa, step za hapa ni ngapi? Usiniulize mimi swala hilo. Na usiniulize swala hilo. Sasa ukiwa makini na wao hautawafelisha. Lakini sasa constitution ndo ya waruhusu kwamba wao wana haki ya kukuuliza, wao hawana haki. Yaani wamejipa cheo cha Mungu, la yusalu amma, na Mungu haulizwi hapa duniani kwa nini ukafanya nini, lakini akhira kila mmoja atamuuliza, we Mungu, kwa nini nami ukafanya kadha? Kwa na Mungu atakasiriki. Subhanallah. Subhanallah. Sasa kazi ya uwakili, hey, Mungu awasalimu salama waliojiingiza kwenye uwakili. Hey, Mungu awasalimu salama, hilo tu ndo la kuwaombea, si kazi. Manake ni nadra upate kazi, wewe kazi yako kutetea haki tu. Utakuwa kupata dili moja useme hey, dili zuri hili. Haya, kuna na kesho kiyama. Naam, takuwa swala moja tu, nachukua swala moja tu. Ndo alituambia walillahi alasmaul husna fad'u, ataka tuombe kupitia majina 99 kwa kuchagua tatizo na lile jina. Wewe ataka riziki, muombe kwa jina la Ar-Razzaq. Wewe ataka uadilifu, muombe kwa jina la Al-Adilu. Umefahamu? Wewe una tatizo husubiri, muombe kwa kupitia jina la As-Sabur. Wewe huzai, muombe kwa kupitia jina la Al-Musawwir. Umenifahamu? Wewe onesha kuna jamaa ataka kukunyanyasa, ataka kukudhulumu, ataka kukupokonya, ataka kukuoneshea nguvu, muombe kwa kupitia jina la Al-Qahhar. Si ana nguvu? Pambane na Al-Qahhar, angalie. Umenifahamu? Na mifano mingi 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 mingi. Siku moja tulitoa hapa jina tukasema ukilikariri wakati wa wewe waswali raka mbili nyumbani, lakini jamaa we na mke wako. Nafikiri mmefahamu maana kuswali raka mbili jamaa we na mke wako. Ukalikariri Al-Ghaniyu Al-Mughni, basi Mungu huwapa mapenzi sana, lakini utakumbuka wewe hukumbuka hata Mungu. Sijui mmenifahamu. Katika moja inaosababisha kuleta mapenzi sana ni mume na mke kula chakula pamoja, kusoma adhkari au Qur'ani pamoja, kushauriana, kupokeana. Ile reception ile, karibu mume wangu, kwa heri mume wangu, karibu mke wangu, kwa heri, ni moja katika ile inayoleta mapenzi. Kadhalika katika linaoleta mapenzi ni wakati munaswali swala yenu ile ambayo kwamba maona sasa mtaka kuswali swala raka mbili, hutegemea ndefu ni fupi, lakini huku mwakariri Al-Ghaniyu Al-Mughni, Al-Ghaniyu, mashaallah, huleta mapenzi sana. Lakini suala utakumbuka we bismillah kuikumbuka mambo kazi. Nilitoa ushauri kasema ichonge pale kitandani, andike bismillah Allahumma janibna shaitana wa janibi shaitana. Ukipanda kitanda mwanzo iete kabisa in advance, maana yake urongo. Bahari kichafuka utasahau kila kitu. Tuko sasa. Suala lake huyu asema kwa nini yeye apenda akishika mswahafu aone sehemu ambayo ina majina mingi ya Mwenyezi Mungu. Wajua Qur'ani maneno gani? Qur'ani maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani Mtume aliamrishwa panga hivi, hakupanga yeye atakavyo. Wajua Mtume hakukaa akaangalia. Mungu alikimwambia hii ya hapa, hii ya hapa, aya hii ipatike hapa, aya hii ipatike hapa, aya hii ipatike hapa. Wajua cha ajabu kwamba hii Qur'ani utaona aya ya kwanza katika sura pengine imeteremka mwisho kuliko ya mwisho katika sura. Sijui umenifahamu hapa? Kwa mfano, na hapa kama kwa mfano mtu akikwambia alhamdulillahi rabbil alamin na akakwambia ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya kwanza ni ipi na mwisho ni ipi?
Sema kwanza ni alhamdulillah, ya pili ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lakini yawezekana hii imeteremka mwanzo kushinda alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu Qur'ani yateremka kwa mujibu wa tukio. Tukio hili lilikuja wakati gani? Naweza tukio hili likawa lilikuja mwanzo, tukio hili lakini kiaya hii atakayekae mwanzo, lakini kitukio hili lilikuja. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa. Sasa ni yeye Mwenyezi Mungu, kuna sura amezijalia zina majina mingi yake yeye. Kuna sura na kuna hikma. Kwa nini sura hizi zikawa zina majina mengi? Kwa nini sura hizi zikawa zina majina kidogo? Kwa nini sura hizi utakuta wewe, kwa nini Nabii Allah Musa ametajwa zaidi ndani ya Qur'ani na hana sura? Hakuna mtume ametajwa zaidi ndani ya Qur'ani kama Musa na hakupewa sura. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana sura lakini ametajwa mara 4 tu katika Qur'ani? Kwa nini Nabii Isa hana sura ametajwa mara 25? Kwa nini Amina hana sura? Kwa nini Khadija hana sura? Na ndio wa ummati hunu, huyu mamake mtume, huyu ndio kipenzi cha nani? Cha mtume. Kwa nini Fatima hana sura? Sura amepewa Maryam. Maryam si angepewa sura kwenye Biblia? Ah, angepewa kwenye Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu wekeni tu hapo. Naam. Sisi Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tukiona jeneza tusimame, tulisimamie lile jeneza. Na tusimamie jeneza, msimamie ule aliyoko ndani. Ajabu, mwanadamu akipita tukwambia tumsimamie, lakini maiti angalia, angalia ni dini ya Kiislamu. Yaani mimi nikipita tu mmeambia Musa nisisimamie, lakini mimi nikipitishwa kwenye jeneza simamie tena, usikae mpaka liwekwe. Si ruhusa kukaa. Si ruhusa kukaa mpaka lifanywe nini? Subhanallah. Angalia maiti anavyopewa nafasi katika Uislamu. Huwezi kupata dini namna hii. Faman tabi'aha, mwenye kulifuata, fala yaquda hatta tudha, asikae mpaka lile jeneza liwekwe. Kwa hiyo ndugu yangu, umenifahamu hapo? Umenifahamu kwamba Mwenyezi Mungu ana hikma yake. Sura hii kuijalia haina majina mingi, sura hii nikaijalia ina majina mingi. Kwa nini? Na yale majina mpangilio. Wajua Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, hajisifu sifa mbili zinatofautiana. Huwezi kumpata Ghafurun ukanena dhul iqab, haiwezi. Mtu ni msamehe mwenye kutesa, haiwezi. Ukipata Ghafurun utaona umesemaje? Rahim. Ona, umeona? Haikuja tu kwamba kuangalia instrumental. Maana pia lazima ikubaliane. Unaona, shadidul iqab, yani adhabu yatakiwa mtu mwenye adhabu kali. Sio huwezi kunena adhabu laini, si adhabu tena hiyo, ni starehe. Adhabu yatakiwa nini? Au adhabun alim, adhabu yenye kutia uchungu. Lakini unamwambia adhabu yenye raha, haipambani adhabu na raha. Sasa umeona hata majina Mwenyezi Mungu utaona akipata nini, mathalan huwa Allahul khaliqul albari'u, muumba. Tena kuumba kwake si kuumba kwa mwenye kuigiza, anakianzisha yeye kile kiumbacho, manake hakina mfano aliotangulia. Lolote leo akitengeneza utakuta baada ya siku ya siku tutapata kujua yafanana na nini. Ziangalia zile ndege zafanana na kina makurabu, kina maigal, kina na nani, lakini ule eagle alifanana na nani? Mungu ndo akamtengeneza. Mbona huwa al-khaliqul bari'u, kisha hakuleta sifa nyingine al-musawwir. Manake kile kiumbacho anakiwekea picha yeye, kwake yeye ni picha. Ikiwa wewe ukiona kibaya kwako wewe, lakini kwa Mungu ile kwake yeye ni picha nzuri. Umefahamu? Sisi wenyewe binadamu, kuna mwanamke akifungwa na wewe atakata cheni. Kuna na mwanamke atamani afungwe na wewe. Yaani kuna mwanamke anitamani mimi unimizia mate. Kuna mwanamke akiniona ufunga mato.
Kuna mwanamke akikuona hataki uondoke, hataki kukuangalia tu saa zote. Na kuna mwanamke akikuona ndio funga mato yeye. Kwa nini? Mungu, Mungu. Huyu ana mato, huyu ana mato, lakini huyu akuonavyo sio huyu akuonavyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Al-Musawwir. Kwake yeye hakuna mbaya. Na ndio akatangaza katika Qurani akasemaje? Alladhi khalaqaka fasawaka fa'addalak au fa'adalak, alikuadilisha. Kwa nini alikuadilisha? Manake alikuumba kwa maumbile ya kiuadilifu. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Mungu hajajalia mwanadamu awe na maumbile ya hayawani, wala hayawani awe na maumbile ya mwanadamu. Yanafanana kimaumbile, lakini hatuambiwi yale maumbile ya haya. Tuko ha? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La mwisho.